Hayo yamesemwa na Profesa George Masanja kutoka Chuo Kikuu cha SAUT wakati akizungumza na Azam News na kutoa ushauri kwa serikali kuweka utaratibu wa kila chuo kuanzisha taaluma ya masomo hayo ya sayansi inayoambatana hesabu, kwani kwa kufanya hivyo baada ya miaka 10 utasaidia upatikanaji wa wataalamu na walimu wa masomo hayo kwa wingi.
Na shida hii sasa hivi tunaiona mpaka chuo kikuu. Chuo kikuu unapofundisha masomo yanayohusiana na mambo ya hesabu au takwimu, statistics, mara moja unaona lile somo wanalikimbia, hawalipendi tena na nini. Lakini na mimi huwa nawaambia hivi, huna haja ya kukimbia mambo haya kwa sababu maisha yetu yote yanahitaji takwimu, yanahitaji hesabu. Hesabu haikwepeki. Kwa hiyo huwa nawaambia kwamba ninyi jikazeni tu ili tuwafundishe vizuri. Kwa hiyo sisi huku juu kitu kinachosaidia walau kidogo ni kule kuwatia moyo. Baadhi wanafanikiwa kulipenda lile somo, na ndio wale wachache ambao mnaona kwenye mashule ya sekondari hapa huko. Labda unaweza kukuta shule kama hii unaweza kukuta labda mwalimu mmoja au wawili tu shule nzima, lakini wengi bado wana ile hali ya kukamata kwamba somo gumu hilo, somo gumu. Kwa hiyo sasa wanapohitimu wanakuwa wakiletwa kwenye mashule kama hayo wanakuwa hawawezi. Kila chuo msisitizo kwa hivi sasa masomo yawe hesabu yaendane pamoja na sayansi. Ndio tutakwenda na ule ulimwengu wa sasa tunaousema ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Ndivyo inavyotakiwa na msukumo uwe hivyo. Hata waziri wa elimu ingefaa kwa sasa hivi asichelewe. Mtaala wa mambo ya hesabu, mtaala wa mambo ya sayansi uwe ndio mwelekeo wa taifa zima. Hapo hata maendeleo yatakuja. Hatuwezi kuwa tunaagiza watu wa nje waje watutengenezee vitu wakati vitu hivyo tunaweza tukatengeneza sisi wenyewe tu.
Lakini pia somo la hesabu kwa baadhi ya wanafunzi bado ni pasua kichwa.
Changamoto kubwa ni kwamba watoto wanakuwa hawapati mazoezi mengi, hawapati mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo nini kifanyike kwa serikali? Serikali inabidi washauri watoto wawe na muda kwanza, wawe na muda mwingi sana kufanya maswali. Pia walimu wanaofundisha somo husika waweze kutoa maswali mengi kwa vijana na waweze kufanya masahihisho pia pale wanapokosea, ili kuweza kuwasaidia wale watoto kuwa na confidence kubwa sana kufanya maswali. Na kama wakifanya hivyo, watoto watafanya vizuri sana.
Shule ya sekondari Waja ni moja ya shule mkoani Geita iliyoweka misingi bora kwa wanafunzi wake kupenda masomo ya sayansi pamoja na hesabu.
Na ukiangalia swala la viwanda ni sayansi. Ili uweze kutengeneza kitu chochote unahitaji sayansi. Lakini ukiangalia pia hata katika takwimu bado katika nchi yetu mambo watu kama madaktari bado wanahitajika. Bado hatujafikia lile hitaji la taifa. Kwa hiyo tunaposisitiza katika swala zima la sayansi, tunaamini kwamba hawa wanapochukua sayansi tutapata mainjinia wengi, tutapata madaktari wengi, tutapata wanasayansi wengi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kwa sababu dunia yenyewe sasa hivi inahitaji wanasayansi, na tunapozalisha wanasayansi, kwa hiyo tunaendana na uhitaji wa dunia.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.